Inakaa ndani yako.
That power called the power of resurrection.
Hiyo nguvu Inaitwa nguvu ya ufufuo.
The same power that made the wells to be there.
Nguvu hiyo hiyo Iliyofanya visima viwepo.
And when something ruined them, that power came as the power of restoration.
Kile ambacho kilikuwa kimeharibu vitu, ile nguvu ikashuka Kama nguvu ya urejesho, Kama nguvu ya ufufuo,
As the power of resurrection. To put what was dead back to life again.
kuweka ambacho kilikuwa kimekufa Kiwe hai tena.
Hallelujah.
Haleluya!
That power resides in you.
Hiyo nguvu Inakaa ndani yako.
That power, you are the carrier of it.
Hiyo nguvu Umeibeba.
Believe it.
Iamini tu, haijalishi unaona nini, Haijalishi unapitia kitu gani.
Regardless of what you see, regardless of what you experience. Hallelujah.
Haleluya!
In the book of Ezekiel, chapter 37,
Kitabu cha Ezekieli sura 37,
what we see is the prophecy of restoration of glory.
tunachokiona ni unabii Urejesho wa utukufu.
God was speaking to the people.
Mungu alikuwa anasema,
I am restoring the glory that went away from you.
mimi narejesha Utukufu ambao uliwaondokea ninyi.
I'm restoring your lost glory.
Ninarejesha Utukufu wenu uliopotea.
It is a chapter of revival.
Hii ni sura ya uamsho.
God was coming back again to his own people.
Mungu alikuwa anakuja tena Kwa watu wake.
The Israelites were as dead.
Wana wa Israeli Walikuwa ni kama wamekufa, sio tu kufa,
Not only dead, but rotten up.
Wameoza kabisa.
And what remained was their own bones.
Kilichobakia ni mifupa yao tu.
And the Bones were so dry that there is no hope of life.
Ilikuwa ni mifupa mikavu sana kwamba Hakuna tumaini la uzima tena,
No hope of life anymore.
Hamna tumaini la uzima tena.
And the prophet, by the Spirit, was made to see the valley.
Na yule nabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alifanywa kuona Lile bonde
And the valley was full of dry bones.
Lilijaa mifupa mikavu.
Anytime you are discouraged, anytime you are demoralized, anytime you believe an evil report on your life, you will not be on the high mountain.
Kila mara umekata tamaa, kila mara umevunja moyo, kila mara unaamini taarifa ya uovu maishani mwako, utakuwa kule juu mlimani, Utakuwa chini kwenye bonde, Utakuwa chini, utakuwa chini sana zaidi ya wito wako, chini zaidi ya jina lako, chini Zaidi ya uwezo wako.
You'll be on the valley. You'll be lowest. You'll be lower than your calling, lower than your name, lower than your ability. Don't allow discouragement.
Usiruhusu kukata tamaa.
And anyone who comes to discourage you is the same as a witch, is the same as the wizard.
Yeyote ambaye anakuja kukatisha tamaa ni kama mchawi, Ni kama mwanga.
Do not listen to him.
Usiwasikilize watu hao,
They want you to die.
Wanataka ufe.
Listen to people
Sikiliza watu
who bring the tidings of life,
wanakuletea taarifa njema za maisha,
who come to encourage you.
Wanakuja kwa ajili ya kukutia tu moyo.
And our life on earth is very small.
Maisha hapa duniani ni mafupi sana.
Very short.
Ni mafupi maisha yetu,
And you entertain discouragement.
Alafu una